Leo niliamua nitengenezee my man cake ya miwa sababu ye ni mtamu kama hiyo miwa. Ariririri. Anyway, first things first, unaosha miwa yako, unachonga, alafu unakata in small pieces. Alafu kama unataka itokee vizuri, make sure umeonja hiyo miwa, alafu uweke all the pieces kwa blender na uongeze maji ndio blender isivunjike. Design niliitesa ilikuwa inalia tu krrr, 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 but anyway, lazima ifanye kazi yenye inafaa. After that unachunga vile mtu wako anakuchunga. We together. Hapo unafinya vizuri vile uchumi na kufinya ndio make sure umetoa all the juice. Then nikatumia small sieve to make sure hakuna particles zimebaki. Then unaweka margarine ama butter, sugar, you mix everything together, alafu unaongeza mayai. Ako na mbili so nilitumia mbili. Then nikaongeza unga all purpose flour, una sieve vizuri, alafu nikaongeza baking powder, vanilla essence, then nikachanganya kila kitu vile maisha inanichanganya. Hapa sasa ndo unatumia ile sugarcane juice, unaiweka ndani, una mix vizuri. Are we together? Hapa umake sure una mix vizuri mpaka upate a fine consistency. Alafu juu my man ni red flag, nikaamua kutumia color red. Hapa nilikuwa nisha oil my baking tin, mimi nilipaka yangu butter, alafu nikaamua nichoree mtu wangu love. Mapenzi ni kitu mzuri by the way. Na kama hauna your man usijaribu kupika hii keki. Hii ilitokea vizuri because of my man. Hapo niliamua nimwandikie my man, my man ndo ajisikie akiwa special, na pia side chicks wake waone main kuku anafanya kitu moja mzuri sana ya maana. Anyway, at this point nilikuwa nisha preheat my oven, nikaweka ndani, nika set timer na temperature 180 degrees. Hapa tu niliamua niichungulie tu kidogo vile ina behave, alafu nikaenda kurefresh nikidance huko, ndio timer ikiisha nikuje ni check keki yangu. And finally, here is my cake, my man, my man. Bye guys.